Mtazamaji, leo tunakuletea teknolojia mbalimbali ambazo zinatumika kwenye zao la muhogo pamoja na uzalishaji wa zao la muhogo na mbegu zake. Leo hapa tupo kwenye banda la maonesho la chama cha wazalishaji wa mbegu bora za muhogo kanda ya Ziwa cha Waziwa MMB. Hapa kwenye banda la wakulima wazalishaji wa mbegu bora za muhogo kanda ya Ziwa tutakutana na meneja wa kanda wa shirika la MEDA kwenye mradi wa Basics 2 ambaye atakwenda kutuelezea matumizi ya teknolojia mbalimbali za teknolojia mbalimbali kwenye uzalishaji wa mbegu za muhogo, kwenye utambuzi wa magonjwa, pamoja na namna ambavyo unaweza ukatumia teknolojia ya akilimo kugundua mapungufu ya eneo lako kulingana na uhitaji na ukaweza kuyadhibiti. Lakini pia kuna teknolojia inaitwa teknolojia ya Plant Village Nuru ambayo huwa inatumika kudetect au kugundua magonjwa kwenye mazao kupitia majani. Zote zitaelezewa vizuri na
Wengine wanasema intelligence agriculture. Kwa hiyo anasema akilimo. Hii teknolojia inakusaidia kujua kwamba ni aina gani ya mbolea utumie kwenye muhogo, kwa kiasi gani, na kwa kutumia mbolea utarajie kupata mavuno kiasi gani, kuweza kutambua magonjwa kwenye zao la muhogo.
Okay, naona ndio.
Unaweza ukawa unapita shambani, shamba lako limeathirika aidha na michirizi ya kahawia au batobato, lakini wewe zile dalili haujazishika vizuri. Ukiwa na hii application kwenye simu yako inakusaidia moja kwa moja, na wakati mwingine inakupeleka mpaka kabisa kwenye recommendation kwamba nini ufanye, kwamba inakwambia kabisa hapa kwenye huu mmea wako umeathirika labda na batobato, na itakupa pia maoni kwamba unachotakiwa ufanye nini. Sawa? Kwa hiyo ni application ambayo ni nzuri sana, inaweza ikakusaidia bila hata kutumia afisa kilimo. Unajua tuna maafisa kilimo lakini ni wachache. Kwa hiyo wakati mwingine kama tuna hizi teknolojia kwenye simu zetu zinaweza zikatusaidia kwa haraka zaidi. Sawa jamani? Haya, unaendelea. Unaendelea tu mbele. Jina lako la kwanza, jina la kwanza hatukuliandika la kwako. Emmanuel. Sawa. Usipojaza saa nyingine inakataa kwenda, unaona? Inakwambia je, unawekeza mara ngapi katika teknolojia mpya? Kwambia uchague hapa, unakuja hapa. Au kama haujawahi kuwekeza kwenye teknolojia mpya, utabonyeza kwenye kamwe kwamba haujawahi. Au kama ni mara chache, utasema mara chache. Utaandika tu na wewe haya. Hapa jinsia tutaandika ni mwanaume, si ndio? Namba ya simu huko Tanzania, kwa hiyo itaanza na +255, si ndio? Namba yako ya simu. Teknolojia ambayo kwa wale wakulima ambao mnaweza mkawa na hizi simu janja, inaweza ikakusaidia ukaipakua.
Ndio. Okay.
Unaenda kwenye Play Store, unapakua, unaandika tu hivi Plant Village Monitor, alafu una install.
Okay. Okay.
Ukiinstall ukiwa nayo hii inakusaidia wewe kuweza kutambua magonjwa kwenye zao la muhogo. Unaweza ukawa unapita shambani, shamba lako limeathirika aidha na michirizi ya kahawia au batobato, lakini wewe zile dalili haujazishika vizuri. Ukiwa na hii application kwenye simu yako inakusaidia moja kwa moja. Ehe, ukiipakua tu, ukishaenda kwenye Play Store ukiipakua inakuja hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikishakuja hivi nitabonyeza hapa, iko kwenye simu yangu itaniletea hivi, lakini kabla haijaniletea itaniletea kwa sababu mimi tayari nimeshajirejista.
Ndio. Ni mwanachama.
Itakwambia ujirejiste alafu usign in.
Ehe, ndio.
Kwa hiyo utaweka zile nani details zako, kama ni email address na password utaweka, alafu unakuwa umekuwa registered.
Okay. Ndio. Oh, safi.
Kwa hiyo ukisha jirejista itakuletea hizi alama nyingi.
Okay.
Unaona?
Mm.
Kuna nuru, utakuja hapa kwenye nuru.
Nuru.
Ukibonyeza nuru itakuletea muhogo. Kuna mazao mengi.
Ehe, yes.
Wewe utaenda kwenye muhogo.
Muhogo.
Labda kama unataka na mazao mengine utakuja kwenye muhogo.
Ehe, muhogo, yes.
Alafu kuna version ya Kiswahili na ya Kiingereza.
Sawa na Kiingereza.
Ya Kiswahili kidogo inasumbua, bado haijakamilika. Kwa hiyo usichague ile ya Kiswahili, chagua ya Kiingereza.
Ndio. Ni sawa na Kiingereza.
Alafu italeta hizi alama, utakuja utabonyeza hapa.
Mhm.
Ukishabonyeza hapa sasa unabonyeza kwenye jicho ili jicho lile likatambue nini kiko kwenye muhogo ule.
Ah, okay. Okay, sawa.
Utakuja kwenye jicho hapa.
Mhm.
Ukishakuja kwenye jicho unaleta, njoo sogea hapo mwalimu.
Ndio.
Unaleta kwenye majani. Si mnaona eh? Kwa wale ambao mko karibu. Unaona kwa mfano kwa jani hili hapa. Wenyewe huu. Unaona? Inakwambiaje?
Healthy. Umeona?
Ya kwamba una afya.
Kwa hiyo jani lako lina afya, mmea wako una Utaenda tena kwenye jani lingine, unafanya tu kama sample, utaenda kwenye lingine.
Halina matatizo. Ndio.
Unaona? Ingekuwa ina michirizi, ingeandika CBSD.
Ndio. Ya.
CBSD maana yake ni cassava brown streak disease.
Sawa sawa.
Lakini ikiandika CMD ni cassava mosaic disease au batobato.
Bato bato.
Lakini CBSD ndo michirizi ya kahawia. Unaona?
Inasema
Haya, tukienda.